Kwenye kipindi uliopita tuliweza kuona ya kwamba ama Mungu alitufunulia kuwa hatuwezi kuondoa sheria za Mungu kwa njia ya imani, kwa kuwa sheria za Mungu ndiyo tabia ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa tutasema ya kwamba sheria za Mungu ilifika mwisho, tutakuwa tunasema ya kwamba tabia ya Mungu ilibadilika ama ilifika mwisho. Kwa kuwa neno la Mungu kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, tutasoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 2, tutasoma 2 mstari ni wa 4. Mstari ni wa 4. Ama tutaanza na mstari wa 3. Hiyo ni kitabu cha Yohana wa kwanza 2, tutaanza na mstari wa 3. Inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Sasa tayari tunaambiwa mwanzo mwanzo ya kwamba ikiwa tunasema tunamjua Mungu, basi kutakuwa na dhihirisho ya kwamba tunaenenda kulingana na zile sheria zake. Na hii tunasoma kitabu cha New Testament ama Agano Jipya. Hii sio Agano la Kale. Ili ni Agano Jipya, na ndio inasema hivyo ya kwamba na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa hivyo kukua ndani ya Kristo ama kuishi kwa imani ama kuishi kwa neema inamaanisha kuzishika amri za Mungu. Kwa kuwa kama vile tulivyoangalia kwenye vipindi zilizopita, ni kwamba Kristo akishapata nafasi ndani ya moyo wa mtu, anaingia pale na mara moja anaanza kudhihirisha uhifadhi wa sheria ama ukamilisho wa sheria za Mungu. Kwa hivyo hakuji kupuuza, hakuji kuziondoa, hakuji kuiweka moja kando na zingine anazishika, bali anazishika zote ama anadhihirisha ukamilishaji wa sheria zote 10. Kwa hivyo tunamjua Mungu ikiwa amri zake zinatimilika ndani yetu. Pia tutaendelea kuona kwenye kitabu hicho cha Yohana wa kwanza 2, tutaendelea kusoma mstari wa 4. Inasema, yeye asemaye nimemjua wala hasishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo ikiwa kuna yule anayesema namjua Mungu, ikiwa kuna yule ambaye anasema ninampenda Mungu, ikiwa kuna yule anasema mimi natoa sadaka, ikiwa kuna yule anayesema mimi naenda kanisani, mimi nasaidia maskini, mimi ninafanya mambo mengi ya Mungu, lakini amepuuza sheria zake, yaani sheria za Mungu hazitimizwi ndani yake, basi inaonyesha ya kwamba uongo uko pale. Kwa sababu ukiwa unasema unampenda Mungu na unaiba, haujamjua Mungu. Ikiwa unasema umemjua Mungu na unaua mtu kwa kumchukia, basi hujamjua Mungu. Ikiwa unasema unamjua Mungu na bado unadanganya, basi unadanganya mwenzako, basi haujamjua Mungu. Ikiwa unasema unamjua Mungu na uheshimu wazazi wako kulingana na amri ya 5, basi inaonyesha vizuri ya kwamba hujamjua Mungu.
Ikiwa unasema unamjua Mungu na hujatambua Sabato ambaye ni siku ya saba, ambaye ni amri ya 4, basi Biblia hapa inasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Hiyo ni maandiko inasema, sio mimi. Kwa hivyo ikiwa hatuna sheria zote 10, ikiwa sheria zote 10 hazitimizwi ndani yetu, hazitimizwi na Kristo ndani yetu, basi kumjua yeye haimo. Hiyo ni maandiko imesema hivyo. Na ni kwa nini hivyo? Wacha tusome chapter 3 wa hiyo kitabu cha Yohana wa kwanza 3. Tusome mstari wa 4. Inasema hivi. Hiyo chapter 3 verses 4 inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya wazi, kwa kuwa dhambi ni wazi. Dhambi ni wazi kwa sababu ukisoma kwa Kiingereza inasema kwamba whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. Unaona sasa, kumbe dhambi ni uvunjaji sheria. Unapopuuza sheria za Mungu, unaposema kwamba imeisha, unaposema kwamba imefika mwisho, inaposema kwamba haifai, unaposema kwamba ilikuwa ya Wayahudi, inaposema kwamba ilikuwa ya Old Testament, unaposema ya kwamba sio Wakristo, basi inamaanisha umezifunja. Na kuzifunja zile sheria ndio dhambi. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo tutajificha na ukweli uliomo ndani ya maandiko. Neno la Mungu liko wazi. Kristo anatuzungumzia, anatuelezea mambo ya milele, ametueleza kila kitu, jinsi ya kuhesabiwa haki kwa imani, jinsi kwa kuishi kwa neema, inaelezewa kila kitu. Lakini ikiwa tutatafuta njia ya kujipea nafasi ya kwenda kinyume na Mungu kwa kuzifunja amri zake, na bado tunasema kwamba tunampenda Kristo, na bado tunasema kwamba tunamjua Mungu, basi maandiko imeweka wazi ya kwamba ikiwa unasema unamjua Mungu na hauzishiki sheria zake, basi wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo kwa sababu kwenye ile kitabu tulisoma, kitabu cha Warumi 3 mstari wa 31, naomba turudie kwa sababu tulitaja kwenye kipindi uliopita. Kwenye hicho kitabu cha Warumi 3 mstari wa 31 kuna swali linaulizwa pale, na swali hili linahitajika kujibiwa na kila mtu, na tutafakari sana ikiwa kile ambacho tumekuwa tukisema ni halali ama si halali. Nasema hivi: basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo, twaithibitisha sheria. Kwa hivyo kwa kuamini ama kwa njia ya imani tunathibitisha ama tunafanya sheria iwe halali, ama sheria za Mungu zinafunuliwa kwa njia iliyo halali ama iliyo sawa. Kwa hivyo hakuna sehemu ambapo maandiko inazungumzia kufutilia mbali sheria za Mungu kwa imani ama kwa neema. Neema inathibitisha sheria za Mungu, imani inathibitisha sheria za Mungu. Na huo ndio ukweli ambao tunafunuliwa, na maandiko inasema utakapojua ukweli, ukweli itakuweka huru. Kwa hivyo tumtazame Kristo naye tuwe huru.